E bana, mambo vipi mtazamaji wa Nigaz TV popote pale ulipo, karibu sana katika Sport Time. Inaitwa Nari Jamal Beki Kiraka. Ni vizuri sana ukasubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka Nigaz TV, lakini bila kusahau kule Instagram napatikana kupitia Jamal_Anwar. Ni vyema ukanitafuta ili tuweze kupiga story mbalimbali kuhusiana na soka la Tanzania. Nigaz TV tunakwambia sisi ni familia. Bana, leo katika Sport Time nimekuandalia mengi mazuri ambayo hukutegemea kuandaliwa. Sasa mimi kama Beki Kiraka kupitia Nigaz TV nimekuandalia kuhusiana na draw kubwa ya CAF ambayo wengi ama wadau wa soka ama wadau wa kandanda walikuwa wanaisubiria kwa muda mrefu sana kushuhudia timu ambazo zinakwenda kuwakilisha taifa la Tanzania kwa maana ya Simba Sport Club dhidi ya Young Africans. Je, nani atapangiwa na yupi na yuko wapi atacheza na nani? Ndio maswali ambayo wadau wengi sana wa soka walikuwa wanajiuliza. Sasa leo kupitia Sport Time ya Nigaz TV utakwenda kujionea dhahiri shahiri kilichotokea Cairo kule Misri, ambako ndio draw hii iliandaliwa. Simba ameshiriki vyema, lakini pia upande wa Young Africans katika kombe la shirikisho pia alishiriki vyema baada ya kutoa Mwarabu akiwa nyumbani kwake. Lakini pia Simba Sport Club wamekuwa na uwezo mzuri kwelikweli kuonyesha uwezo wao. Sasa hatua ya makundi leo tarehe 12 ya mwezi wa 12 2022 ilitoka. Historia inakwenda kuandikwa, haitasahaulika siku ya leo katika tarehe za CAF, lakini pia haitasahaulika siku ya leo kwa upande wa Young Africans, lakini pia katika upande wa mashabiki wa Simba Sport Club. Bana, niko tayari kukupitishia katika magrupu ambayo timu ambazo zinakwenda kuwakilisha taifa hivi leo zimepangiwa katika upande wa Simba Sport Club baada ya kuweza kupangiwa Group C la CAF, kombe la ubingwa hili unaweza kusema Champion League ama unaweza kusema Champions Cup ambako linasubiriwa. Simba alikuwa anasubiriwa kwa muda mrefu sana, nani ambaye atakwenda kupangiwa? Je, yeah, swali lilikuwa linaulizwa, anakwenda kupangiwa na kikosi cha aina gani, timu za aina gani, zenye daraja gani? Sasa leo katika Sport Time utakwenda kufahamu. Simba bwana, kama ulikuwa hujui, yupo katika Group C la CAF ama draw ambayo imefanyika leo tarehe 12, wakati wa kwanza kabisa katika grupu hilo akiwa ni Raja Casablanca akifuatiwa na Horoya, Simba Sport Club pamoja na Vipers. Ukiangalia vikosi hivi kwa takriban kwa mwenendo tu kwamba ni vikosi vya kutisha kweli kweli. Ukiangalia Raja Casablanca ni timu ambayo inajielewa kifootball na ina technical skills katika kila mechi ambayo inacheza. Alkadhalika kwa Vipers na Horoya ambao wanakwenda kushiriki. Simba ana wakati mgumu sana, kanatakiwa atulize kichwa ili kesho na kesho kutwa aweze kupata matokeo mazuri. Hiyo ni katika upande wa klabu bingwa yaliyojiri hivi leo. Draw ya CAF ilifanyika, Simba katika group C akicheza dhidi ya Raja Casablanca, Horoya, Simba akiwa na Vipers. Hilo ni group C ambalo katika kombe la club bingwa. Lakini swali sasa katika upande wa Young Africans, nini kimejiri ama kipi ambacho kimetokea? Amepangiwa na nani katika kombe la shirikisho? Naye anawakilisha taifa vyema huyu mwananchi, unaweza kusema Young Africans. Young Africans bana ipo group D ambako iko TP Mazembe, iko US Monastir, bila kumsahau Young Africans mwenyewe pamoja na Bamako ambao watakwenda kucheza katika mchuano hiyo ya kombe la shirikisho. Mambo yatakuwaje? Ni jambo la kujiuliza. Sisi Nigaz TV tunaungana na Watanzania wazima kuhakikisha kwamba tunaombea timu ambazo zinakwenda kuwakilisha taifa kwa maana ya Simba Sport Club dhidi ya Young Africans. Nini ambacho kitakwenda kujiri ni swali la kujiuliza. Nikikusisitiza tu kwamba endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka Nigaz TV. Mimi naitwa Jamal Beki Kiraka, kule Instagram itafute kupitia Jamal_Anwar ili uweze kupata mengi sana ya kimichezo. Nigaz TV tunakwambia sisi ni familia.